Kupata shida katika maisha yako. Sasa hivi serikali inatenga bajeti, inatoa pesa kwa minajili yenu ili muweze kusoma. Sasa unapoanza tabia kama hii, nafikiri utakwenda kufeli. Unasikia? Alafu mrudie Mungu wako. Uje kanisani kaongoze sala ya toba na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Unanielewa? Umenielewa vizuri? Umenielewa? Haya, shika sana elimu.
Naona bangi imekuwa limbwata kwako kaka.
Dada, una maana gani kusema hivyo? Au umeona wapi mimi navuta bangi?
Waswahili walisema kutembea na mwizi naona kuwa mwizi, ila kwa upande wako umekuwa pushi.
Ujue mimi nakuelewa, sema najizungusha mno. Sikia. Sikia maneno. Mimi ni kama inzi mbele ya kidonda. Kufa na kupona, hayo ni matokeo. Kwa hiyo naomba usiniuzi. Kama huwezi kunishauri jinsi ya kumpata Zuu, pita hivi na mimi nipite hivi. Usizani na kutegemea mtu.
Sawa tu, ila nimechoka kila siku Zuu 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 Zuu. Mwanzoni ulichoma kisu cha tumbo, awamu hii unakatwa shingo. Nakwambia wewe.
Sawa tu dada, mimi sitetereki na chochote. Maana hata kufikia hapa ningekuwa vitani. Ina maana nastahili tuzo.
Zuu, unajua wewe ni mtu muhimu sana kwa wazazi wako na kwa watu kama mimi. Na ukiachilia mbali jinsi tunavyoishi, nikutazama mimi nakuona ni msichana mrembo sana.
Endelea na kusikiliza.
Ndiyo Zuu, wewe ni msichana mrembo, but ili kudhihirika you have to change, Zuu.
Unajua J4 wewe ni bro na ni mtu ninayekuheshimu sana. Ukweli ni kwamba mimi ndio mtu niliyekuwa nakusumbua sana. Na kuahidi kubadilika J4, niamini.
Sawa Zuu, lakini kuna mtu anaitwa David. Hebu jaribu kuongea naye.
Sawa.
Basi haina shida Zuu, ngoja mimi niende afu tutawasiliana.
Poa.
Abduli, wewe ni shujaa. Kwa hivyo kama wewe ni shujaa, hutakiwi kuogopa chochote.
Ni kweli mama, mimi sitetereki kwa chochote. Ni sawa na fimbo mbichi ambayo yenye uwezo wa kunasa sumu, lakini fimbo iliyokauka huwa ni kuni tu.
Kuna kazi nataka nikupe, sina shaka utaifanya.
Endapo nitakuwa na wewe, siogopi chochote kile.
Kuna mtu ni adui yako, ipo siku nitakuonyesha.
Adui?
Ndiyo.
Sio kwema.
Mbona umejaa visasi juu yangu? Nisamee bana, yale yalikuwa ni majukumu tu.
Sipo kwenye hayo kabisa. Na ukweli ni kwamba jinsi tunavyoendelea kuzungumza, nahisi nipo dunia nyingine.
Sikuelewi ujue. Halafu mbona uko peke yako wakati mke wako ameniachia ujumbe kwamba anakuja kwako?
Sijui kilichomkuta mke wangu. Nimemkuta yupo hoi, hawezi hata kuongea.
Na mtoto yuko wapi sasa? Maana sikuelewi ujue.
Hivi kweli mke wangu alinitunzia mimba hatimaye akajifungua mtoto?
Ndiyo ndugu yangu, da.
Kwa kweli Mungu. Hivi Mungu mimi nimemkosea nini jamani? Mbona mimi tu?
Nimekosea wapi tena Zuu? Mbona mapanga mapema hii mama?
Hapana David. Mimi ni jasiri, niliacha asili. Na kwa kuwa umeona mimi kwako ni asali, basi mimi nakukabidhi mzinga.
Zuu, kama we ni kokolo, basi mimi ni samaki.
Na mvuvi ni mapenzi.
Nakupenda kwenye jua, nitakupenda kwenye mvua.
Sawa David. Na kuahidi kukupenda zaidi ya unavyofikiria.
Kweli?
Ndio.
Hata mimi naamini hamna mkate mgumu mbele ya chai.
Sawa, ngoja mimi niende, tutawasiliana.
Basi sawa.
Sawa.
Hata kama
Niambie bosi wako yuko wapi?
bosi wangu yule pale.
Una bahati, ondoka. Nauliza umesahau?
Hata kama.
Zuu, naona kama mpo mbali. Hebu sogea ukae hapa. Sogea ukae hapa. Kaa hapo. Sikiliza Zuu, nikwambie. Unajua wewe umeshakuwa. Na hamna mtu ambaye anaweza kuishi peke yake. Ndio maana hata macho yapo mawili, masikio pia yapo mawili. Mi napenda sana muwe pamoja. Hivi Zuu, unamaanisha nielewe ninachokimaanisha eti? Zuu, au unanifanyia dharau tu mimi? Zuu, wewe umeshakuwa. Mi nitaenjoy sana endapo nitaona mpo pamoja na huyu. Zuu mdogo wangu, shida nini?
Basi sawa.
Mtakatifu, Mungu mwenye rehema na neema, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ulisema vikawepo, ukaamuru vikaonekana, ukataja vikasimama. Tazama, ni wakati ambapo watoto wako tunajikabidhi mbele zako, Mungu mwenye rehema. Neno lako linasema kabla yoyote unahitaji dua na maombezi na sala. Na sisi Baba tunaanza na wewe, tuweze kumaliza na wewe pia. Tunakuomba Mungu mwenye nguvu, usituache tunapoanza kazi hii. Malaika wako wa zamu akatuhudumie. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Mungu mwenye rehema na neema, wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa muda huu ambao Mungu tunapoenda mfalme kuanza kazi hii Bwana, tunaomba uachilie nguvu zako ndani yetu, ili kila mmoja atakaye kwenda kushuhudia apate kujifunza na kupata elimu na kumuondoa katika hatua moja kuingia katika hatua nyingine. Na nyamazisha kimya kila roho zote chafu ambazo zinaweza kujiinua mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke na kuteketeza. Neema yako ikatawale Bwana.
Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tusaidie katika hili, maana sisi vijana tupo katika kazi, utusaidie, utushikilie mkono. Ewe Mwenyezi Mungu, vijana wako tunaonesha vipaji vyetu, ndani ya kuonyesha vipaji vyetu tunatafuta riziki. Utusimamie tunapokuwa tuko location, utusaidie, utulinde na mabaya yote. E ya Rabbi, tunakushukuru kwa sababu tumeanza na wewe na tutamaliza na wewe. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Amen. Amen.
Mashallah.
Baba, umepika maji
Nitamaliza mmoja baada ya mwingine atakayejichanganya kwenda kinyume na mimi. Hivyo basi, sitaki kuona kikaragosi chochote kile.
Amwatale. Baba, hiyo mbona jepesi? Amwatale.
Sio amwatale, amwatale.
Amwatale. Hiyo si Kijapani eh?
Tunakukaribisha kwenye channel yetu ya O.T.U TV. Usahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. O.T.U TV.
Sanaa yetu karibu yako.